Bila shaka basi mpendwa msikilizaji, wenyeji wanaita Kanairo, Kanairo yani Nairobi. Hai, kwambia inaweza kuonyesha mambo. Kwa hivyo basi mgeni wetu tayari ashafika, si mwingine bali ni Bwana John Gikonyo ambaye basi sio daktari as such, yeye si daktari bali yeye ni President of the Renal Patients Society of Kenya ambaye basi tuko pamoja naye na mara nyingi pia naye ukitaka kujua zaidi utapata kwamba pia naye ni mgonjwa, ana tatizo, amekuwa na tatizo la kidney kwa muda pia. Atatueleza ilikuwaje, safari hii imekuwaje, amesaidika vipi na kadhalika. Na vile vile pia kuna mpangilio kama vile nilivyokujuza pale mbeleni wa kupunguza ile pesa ambayo inapeanwa kwa wagonjwa wa wale ambao huendea dialysis ya kidneys, na inapangwa kupunguzwa pale, sijui ishapunguzwa already. Atatueleza zaidi tunapozidi pamoja. Karibu sana ndani ya studio Bwana John Gikonyo. Habari ya leo?
Asante sana. Niko salama na nashukuru kuwa hapa asubuhi ya leo.
Naam. Ehe. Labda moja kwa moja tukianza kuongea kuhusiana na Renal Patient Society of Kenya, what does it deal with kwa yule ambaye haelewi Renal Society Patient Society of Kenya, Renal Patient Society of Kenya?
Okay, Renal Patients Society of Kenya ni chama cha Wakenya ambao wanaugua na kuishi na maradhi ya figo, na kinajumuisha wale ambao ni wagonjwa wa figo. Alafu kuna watoto ama minors ambao ni under 18 ambao kwa kisheria hawaruhusiwi kujiunga na chama. Kwa hivyo hao tuko na wazazi wao ama caregivers. Na pia kuna wale ambao wamepeana figo kwa watu ambao wamefanyiwa transplant ambao tunaita donors. Kwa hivyo pia hao huwa ni members wa Renal Patient Society of Kenya. Yeah.
Wow. Kwa hiyo basi naam, labda kwa sababu ya muda hataingia pale sana. Labda ukituelezea kidogo kuhusiana na labda takuwa napata kujua pia kuhusiana na safari yako, vile ambavyo imekuwa, maana mtu akisikia pia ni mgonjwa anashindwa, kwani amelemewa kutembea, amelazwa hospitali, how is it? Labda kidogo tu kabla tugusie the other main agenda.
Okay, figo huwa zinafanya kazi muhimu sana kwa mwili ambayo kazi ile isipofanyika mtu hawezi kukua hai. Kwa hivyo ukipata ugonjwa wa figo itabidi aidha uoshwe damu ambayo inaitwa dialysis ama uwekwe figo nyingine ambayo inaitwa transplant.
Yes. Dialysis, naam.
Na
Hakuna matibabu.
hakuna matibabu, na kila mmoja ya hizo iko na changamoto zake. Kwa mfano kama unafanyiwa dialysis itabidi sasa ufanyiwe dialysis maisha yako yote. Haya, ukifanyiwa transplant
After what duration your dialysis?
inategemea, kuna watu hufanyiwa mara mbili kwa wiki, wengine wanafanyiwa mara tatu kwa wiki. Lakini kumbuka kuwa figo ambazo zinafanya kazi sawa sawa huwa zinafanya kazi 24/7.
24/7.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo bado hauko sawa kama mtu
Bado hauko katika ile hali timamu kabisa kama mtu wa kawaida.
Ehe.
Na haya transplant nayo ukifanyiwa hapo umewekwa figo ya mtu mwingine ambayo sasa hicho sio kiungo cha mwili wako, na ile kinga yako ya mwili mara moja itaanza kazi ya kutimua kile kiungo kipya.
Ehe. Je, inakasirika nini hii imekuja hapa?
Kwa hivyo kuzuia hilo lisifanyike ni lazima utumie madawa ya kupunguza kinga ya mwili.
Ehe.
Haya, ukitumia yale madawa sasa kuna hatari kidogo kwa sababu kinga ya mwili ikipungua sana sasa utakuwa na maradhi yoyote yanaweza kukupata.
Ehe.
Haya, usipopata ile dawa ya kupunguza kinga nayo figo itatimuliwa, ile figo mpya. Kwa hivyo
Itabidi iharibike tena ingine, ibidi uweke ingine.
na ni ngumu kama umekosa dawa na figo imetimuliwa, sasa utapewaje nyingine na bado utakosa dawa? Kwa hivyo hizo changamoto zote ziko kwa watu ambao wanaishi na maradhi ya figo.
Kwa hivyo ni heri tu ile yako oriji.
Ikiwezekana figo zako uzitunze vizuri, zisiharibike, zisigonjeke, ingekuwa afadhali.
Ehe.
Yeah.
Na labda kwa yule ambaye angependa kujua, ningependa labda kabla tumalizie tapata kujua ni vipi mtu atatunza figo yake. Ni vipi mimi naweza tunza figo yangu, ndio labda saa hizi sijui, najua kwamba iko na hali afya iko sawa. Nitafanya nini ndio isipatwe na shida?
Okay, kuna mambo kadhaa ambayo tunajua yanapelekea mtu kupata maradhi ya figo.
Yes.
Kwanza watu ambao wanaoishi na ugonjwa wa kisukari ama diabetes. Watu ambao wanaishi na ugonjwa wa msukumo wa damu ama hypertension.
Yes.
Watu ambao wako na obesity ama ile kuwa na uzito uliopita kiasi.
Kupita kiasi, naam.
Tuseme kwanza, nianze tu na hao watu watatu, na pia watu ambao wanatumia madawa ya kumaliza uchungu kiholela,
Mhm. Yes. Painkillers.
painkillers, what we call over the counter painkillers, ambazo hujapewa na daktari, wewe tu unahisi ka uchungu fulani, na badala ya kwenda ule uchungu uchunguzi utibiwe, unakimbilia painkiller.
Ehe. Ehe. Yes.
Basi hapo ukiendelea kufanya hilo sana, mtapatana na maradhi ya figo.
Mhm.
Kwa hivyo hizo ni jinsi nimetajia nne, na ukiweza kuzuia hayo mambo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama uko na diabetes ama kisukari, uwe mwangalifu na ufuate kanuni za daktari.
Mhm. Yes.
Alafu pia kama hauna hiyo diabetes, ujizuie kuipata, kwa sababu kuna namna ya kujizuia kupata haya magonjwa ambayo kama tunaita lifestyle diseases, kama vile kufanya mazoezi wakati mwingi, kukula chakula ambacho ni chakula sawa na ambacho kama mtu haelewi anaweza kuelezewa na wahudumu wa afya.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna hayo mambo yote ambayo unaweza fanya kuzuia
Yes. Mhm.
kupata maradhi ya figo.
Yes.
Lakini utapata kwamba vile maisha yanazidi kubadilika, ile tunaita lifestyle changes,
Mhm. Mhm.
diet zimebadilika,
Mhm.
namna ya kazi tunazofanya zimebadilika, na haya mabadiliko yote yanaleta mabadiliko ya kwa mwili, no, sio kwa mwili, kwa namna mtu anavyoishi ama lifestyle, na haya pia yanaleta mabadiliko kwa mwili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wacha nikupe mfano. Tuseme kuna mama anauza mboga katika kibanda fulani.
Mhm.
Nyakati zilizopita huyo mama angeamka asubuhi sana, aende marikiti, anunue mboga zake, alafu azibebe, azipeleke kwa kibanda chake, akae pale, akimaliza kuuzauza baada ya siku anatembea mpaka mahali anapoishi.
Yes. Ehe. Mhm.
Leo huyu mama anaamka, anaweka oda kwa marikiti kutumia simu, anatuma mtu wa bodaboda anamletea kwa kibanda, yeye anabebwa kutoka sitting room mpaka kwa kibanda, alafu pale kwa kibanda sasa kazi yake ni kukaa mpaka jioni.
Mhm. Ehe. Yes.
Huyo mtu akifanya hiyo kazi miaka 10 atakuwa sasa amepatana na hizi shida kwa sababu lifestyle yake imebadilika, na ile kazi inayofanya haimpatii nafasi ya kufanya mazoezi kwa wingi, na kazi yake anaifanya kama ameketi chini.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa atapata ameongeza uzito, na sasa hii itaanza kuleta mambo sasa tunaongea ya hypertension ama msukumo wa damu ama kisukari.
Mhm.
Yeah. Kwa hivyo tukijizuia na haya mambo na mtu akiwa na ufahamu wa hizi hatari, kutakuwa na afueni kwa mtu ambaye hana ugonjwa wa figo.
Mhm. Mhm.
Pia niongeze kwa sasa tukiwa watu milioni 50, 10% ama 10% ambayo ni milioni 5 ya Wakenya wanaaminika kuwa na namna moja ama nyingine ya maradhi ya figo.
Mhm. Yes. Yes. Mhm. Mhm. Yes. Aha.
Watu milioni 5.
5 million. Hao ni wengi.
Yes. La kusikitisha ni kwamba hawafahamu.
Ehe.
Wanatembea, wako huku tu mtaani, hawajua wako sawa, lakini hawafahamu.
Wanajua wako sawa. Mhm.
Yes.
Na ugonjwa huwa hauambukizani.
Hawaambukizani. Hii ni moja kati ya zile tunaita non-communicable diseases ama NCDs.
Ehe. Mhm. Mhm.
Hauwezi kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine.
Mhm. Mhm.
Lakini inaweza kuwa genetic, inaweza kuwa katika familia yenu mna uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa wa figo.
Mhm. Yes. Ehe.
Yeah, lakini hawezi ambukizwa na mtu mwingine.
Ehe.
Yeah.
Na labda napoangalia kama wewe hivi yako labda ilikuwaje? Uligundua mapema, uligundua late?
Kwa bahati nzuri niligundua mapema.
Aha.
Na niligundua mapema kwa sababu nilienda hospitali na nikafanya kupimwa tu hali yangu ya afya, ingawaje sikuwa mgonjwa, ambayo ni kitu huwa tunaumizwa sana kufanya at least mara moja kwa mwaka.
Mhm. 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 Naam, naam.
Na nilijipata hospitali ambapo nilikuwa na mtoto mgonjwa, na sasa nilipokuwa huko nikaamua kufanya hizo test, na nilipopimwa nikapatikana niko na hiyo shida ya figo, na nikaambiwa kuna uwezekano ya kwamba muda unavyoyoyoma kuna wakati itafika niwe na Figo zangu hazifanyi kazi.
Mhm. Naam. Mhm.
Na kutoka nilipoelezwa hivyo sasa niliweza kushirikiana na madaktari na tukafanya kila juhudi ambapo ingewezekana, na ilinistua sio kidogo, huo sio mshtuko mdogo, ni kushtuka kabisa.
Ilikushtua kidogo. Ehe, sana. Ehe.
Na bahati yangu nilikuwa na familia yangu ambao walinishikilia vizuri na pia madaktari, na kwa hivyo niliweza kuhimili ule mshtuko.
Mhm. Mhm.
Na manufaa moja ya kufahamu mapema ni ya kwamba uko na wakati sasa huo wote, uko na wakati wa kushtuka, uko na kufikiria, uko na wakati wa kupanga, na uko na kutafuta ushauri na kujua kabla figo zenyewe hazijaanguka.
Mhm. Ufikirie, kupanga. Ehe. Kutafuta ushauri. Ehe.
Kwa sababu kuna aina mbili za ugonjwa wa figo. Kuna ile tunaita acute kidney injury ambao ni ugonjwa wa figo wa ghafla, na pia kuna ile tunaita chronic kidney disease.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Chronic kidney disease ni ile inaendelea kwa muda mrefu.
Mhm.
Na ubaya wa chronic kidney disease ni kwamba haiwezi kusimamishwa. Ikianza, ishaanza.
Ishaanza.
Ile tu madaktari wanaweza fanya ni kuchelewesha. Kuchelewesha, unaweza ambiwa sasa figo zako zinaweza kosa kufanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, lakini ukifanya hivi na hivi na hivi tunaweza ongeza huo muda ukakuwa miaka miwili ama miaka mitatu, lakini wakati utafika figo zitaacha kufanya kazi.
Mhm.
Yeah. So nilipojulishwa hayo na nilikuwa na hiyo chronic kidney disease ambapo ni figo zinafeli pole pole, niliweza sasa kujitayarisha, na wakati ulipofika ya kwamba sasa hapa tumefika, haina budi, figo zimefika mwisho, zimefika mwisho.
Umefeli, naam.
Sasa hapo nilitayarishwa na nikapelekwa moja kwa moja mpaka kwa transplant
Hapa hapa nchini ama outside the country?
hapa Kenyatta National Hospital.
Ehe.
Yeah.
Ndio akafanya mbali.
Nikapelekwa moja kwa moja kwa transplant. Kwa hivyo sikupitia dialysis ambayo ni watu wengi hupitia wakati wa figo zikikosa kufanya kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nafikiria kama tutapata wakati nitaweza kurejelea hilo, kwa sababu hiyo ni jambo moja tungependa NHIF wafahamu, ya kwamba kuna uwezekano wa mtu asifanywe dialysis kama amegunduliwa mapema na amefanyiwa matayarisho mapema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sio lazima tufanye dialysis kwa mtu, uwezekano upo.
Aha. Naam.
Na NHIF unaweza changia sana sana kuhimiza hilo, kwa sababu gharama ya dialysis iko juu sana.
Naam. Dialysis, naam, nimesikia habari hizo sana akisema dialysis iko juu sana. Pengine roughly inagharimu mtu kama hela ngapi?
Kwa sasa dialysis inalipiwa shilingi 9,500 kwa kila awamu, ambayo tunaita one session, 9,500.
Mhm. Mhm. Yes, one session. Mhm.
Watu wengi hufanyiwa dialysis mara mbili kwa wiki. Kwa hivyo 9,500 mara mbili kwa wiki ni 19,000.
Mhm. Mhm.
Hiyo pesa ukijumuisha wiki moja ni 19,000, mwezi ni kama 78,000, mwaka ni kama 988,000.
19. Ehe. Yes. So na imagine
Milioni moja unarudishiwa 12,000 peke yake kwa mwaka.
kwa mwaka. Na ni kitu ambacho si ati unasema dialysis utafanya wiki moja uache,
Hapana, unafanya wiki hii na wiki ijayo unahitaji.
pia unaendelea.
Unaifanya leo, after siku tatu unahitaji.
Sasa kwa mwezi kama mtu anahitaji tuseme hiyo ni 78, 76,000, 76.
78, yeah, 76,000, yeah.
Kama hiyo 76,000 anahitaji na maybe hajanunua dawa na vitu zingine, kumaanisha kwamba anahitaji tu maybe 100,000 kwa mwezi za matibabu ya mtu mmoja, na hii familia kuna watu kadhaa wanahitaji rent, wanahitaji fees.
Yeah. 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 Hata kabla hujaenda rent, huyu mtu lazima alipie gharama ya kusafiri kwa hiyo dialysis, hizo mara mbili ama mara tatu.
Ehe. Mm.
Huyu mtu ako na test ambazo lazima awe akifanya mara kwa mara.
Mhm. Mhm.
Huyu mtu ako na diet maalum ambaye lazima akule tu chakula hivi hivi.
Mhm. Hakuli tu chakula, apate chipo barabarani anapita nazo.
Hapana.
Ehe.
Kwa hivyo hizi changamoto zote zinataka kugharamiwa na pesa.
Ehe.
Kwa hivyo kwa wakati huu NHIF wanalipia hiyo 9500. Lakini pia yule mgonjwa ako na gharama kubwa sana. Haya, kama ni mtoto, gharama yake ya kwenda dialysis lazima apelekwe na mzazi. Huyu mtoto sasa watu wanaathirika.
Kuna mpaka watoto wanaathirika, eh? Oh, okay.
Yeah. Huyu mtoto sasa ada yake ya ama nauli ni watu wawili, mara mbili ama mara tatu kwa wiki. Kwa hivyo inakuwa sasa hiyo ndio maisha. Na kila hatua unayopiga ukiwa na huu ugonjwa inahitaji pesa. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao unagharimu wa pesa mingi na unapelekea familia nyingi sana kufilisika.
Naam.
Kwa hivyo kutoka mwaka wa 2016 ambapo NHIF walianza huduma ya dialysis kulipia, ilikuwa ni afueni sana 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 kwa watu wengi ambao inakidhiwa sasa kuna watu 5,000 ambao wako dialysis.
Yes.
Naweza kuambia bila kusita, wengi wa hawa hawangekuwa hai leo isingopokuwa ni NHIF kuanzisha hiyo huduma ya kugharamia matibabu ya dialysis, kwa sababu hizi ni pesa mingi sana na watu wengi hawana hizo pesa,
Yes. Naam. Kumaanisha unajua kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba kuna watu wengi wameaga dunia na si kwa sababu ilikuwa waage, ni kwa sababu hawakuwa na pesa ya kujipatia matibabu.
hawakuwa na pesa. Yeah.
Kwa hivyo basi hii ni mojawapo ya ugonjwa ambao basi pia usipokuwa na hela ni vigumu.
Yeah.
Labda na, unasema kwamba kwa sasa hivi serikali inatoa shilingi 9,500 na nilisikia kwamba kuna mpango wa kupunguza hizo hela.
Yes. Yes. Yes.
Sijui labda imefikia wapi.
Kuna huo mpango na mpango ule una ama wanataka kupunguza zile hela za 9,500 hadi 6,500. Kwa hiyo unapunguza na 3,000 kwa kila awamu.
Kumaanisha kwamba mtu atajilipia the difference?
Haya, hapo sasa ndipo kuna mchezo wa paka na panya pale, kwa sababu kwanza kabisa madhumuni ya NHIF kufanya hii ni nini? Ni kupunguza gharama.
Yes.
Wanasema gharama iko juu, na ni kweli iko juu.
Sana.
Mtu mmoja milioni 1 kwa mwaka, ukiwa na watu 5,000 hizo ni 5 billion. Haya, vile tunaendelea hivyo tu, yeah.
Hivyo tu kwa afya.
Hata sio kwa afya, kwa huduma moja tu ya watu 5,000.
Kwa moja na uko na watu milioni zaidi ya 50.
Yes. Kwa hivyo ni pesa mingi. Sasa NHIF wanasema wanataka kupunguza ile gharama. Haya, pia wanaongeza kuwa wataongeza awamu ziwe 3 kwa wiki. Haya, ukichukua
Hizi mbili haziko effective ama kwa nini?
okay, huwa inatakikana ikiwezekana mtu afanyiwe awamu 3 kwa wiki. Na samahani, na pia ni mzuri, lakini ukiangalia 6,500 mara 3 ni 19,500 kwa wiki.
Naam.
9,500 mara 2 ni 19,000. Sasa gharama imepunguka wapi? Si imeongezeka na 500?
Na 500, naam.
Sasa ndio nasema hapo kuna mchezo ambao hatuelewi. NHIF ni sijui kama wanatumia new mathematics ama old mathematics, but hawajapunguza.
Ama.
Hawajapunguza. Hata imeongezeka na 500. Sisi kama wagonjwa hatuna shida. Tuko na hofu kwa sababu wahudumu wa huduma hii ya dialysis wamesema ya kwamba haiwezekani dialysis ikagharamiwa awamu moja na 6,500, na ikibidi watawachana na hiyo kazi. Hasa hawa ni wale wahudumu wa kibinafsi ambao kiwango chao ni kama 170,000 ya watu wote ambao wanafanya huduma ya dialysis.
Wahudumu, naam.
Sasa hofu yetu ni kwamba wakiacha hii kazi itabidi sasa wagonjwa wa figo warudikane katika hospitali za umma ambazo haziwezi mudu huu umati wote.
Haziwezi mudu. Hata kivifaa na kadhalika.
Haziwezi.
Naam.
Haya, zimejaa.
Already zishaja.
Haya, hawa wakisurutishwa waambiwe hapana, lazima mfanye hivi na hivi. Hofu yetu ni kuwa quality ya dialysis itakuwa compromise.
Yeah, Compromised.
Kwa sababu sasa itabidi tuseme hivi, ukipewa nauli ya kutoka tuseme Athi River mpaka Nairobi upewe shilingi 50 na nauli ni 200.
Aha.
Sasa ile shilingi 50 pengine itakufikisha wapi? Mlolongo.
Maybe, yeah.
Huko kwingine lazima utatembea.
Ama uamue kutembea kwanza alafu utapandia.
Ama kama ulikuwa umetumwa ulale mahali ujifanye umefika Nairobi urudi.
Basi umecompromise.
Utakuwa umejipanga na ile pesa ambayo ulipewa. Si hofu yetu ni hii. Hawa wakisurutishwa itabidi sasa wafanye namna ya kupunguza cost ndio ile pesa itoshe.
Yes.
Na kupunguza huko ni kucompromise quality. Na najua wengi wao hawawezi kubali kufanya hivyo. Na ndio anasema ikibidi tukisurutishwa ama ikisemekana hiyo pesa ndio peke yake itapatikana, sisi hiyo kazi tutawacha. Yeah.
Wow.
Na hilo likifanyika, sasa kutakuwa na crisis nyingine ambapo kuna watu ambao wanataka dialysis lakini hakuna watu wa kuwahudumia. Yeah.
Na pengine kilichofanya oh.
Na pia ni umeuliza jambo hili nimefika wapi?
Yes.
Kwa kawaida NHIF huwa wanapatana mikataba kwa muda fulani, nafikiri ni mwaka mmoja. Na mkataba wa mwaka wa 2020 uliisha mwezi wa Novemba. Na walitaka mkataba mpya uanze sasa na haya mabadiliko mapya, ambapo walipewa nyongeza ya muda mwezi wa Novemba mpaka Disemba.
Yes.
Disemba NHIF wametoa mikataba sasa yenye hii mikakati mpya, na wahudumu wamesema bado hawajaridhika na imebidi NHIF waongezee muda hadi mwisho wa mwezi wa Januari, ambapo sasa watakuwa tunatumai watakuwa wamewasiliana, wameshauriana na wamepata jawabu.
Yes.
La kusikitisha ni kwamba katika kubuni hii bei mpya, NHIF haijahusisha kikamilifu wahusika wote. Haijahusisha. Na
Kisa na maana?
hawajaeleza. Kwa hivyo hawajaweza kueleza imekuwaje gharama imepunguka kutoka 9,500 hadi hii ni mara yangu ya kwanza kusikia gharama ikishuka nchini.
9 500.
Ile kitu huwa inashuka hii Kenya ni bendera peke yake kila siku.
Vitu zingine zote zinapanda juu.
Gharama zinaenda juu kila siku.
Naam. Kwa hivyo basi napoangalia pale.
Lakini pia niongeze, kama gharama inaweza kupunguzwa na kuwe na mapatano na maelewano na mikakati ambayo watu wote ambao wanahusika katika shughuli hii wamejumuishwa, wamewakilishwa na wameelewana, hakuna shida.
Naam. Yes.
Hakuna shida. Kwa hivyo kitu cha maana ni kuwasiliana, kuelewana, mazungumzo yawe basi. Kama inawezekana ni sawa, kama haiwezekani pia tuone. Kwa mfano kuna tax ambazo viungo vingine ambavyo vinatumika kwa dialysis kama filter inalipiwa. Bei ya filter ya dialysis kiwango cha 30% ni tax.
Yes.
So kwa nini kusikuwe na mawasiliano na tujaribu kuhimiza serikali iondoe ile tax kama njia moja ya kupunguza gharama ya dialysis?
Ya kupunguza.
Ndio tusipelekee tu tunasukuma tu mgonjwa ambaye hata bila hizi shida yote bado hali yake sio nzuri kabisa.
Na kulingana na wewe naona kwamba kuna matumaini kwamba mtafikiana kwa swala hilo?
Tuko na matumaini kwa sababu ukikosa matumaini huwezi amka. Huwezi toka kwa kitanda. Kwa hivyo tuko na matumaini na tunatumai ya kwamba NHIF watazungumza na wahusika na washikadau wote na jawabu lipatikane.
Yes. Naam. Maana ni muhimu sana ukiangalia ikileta issues itaathiri yule asiye na hatia.
Mwenye hawezi hata safiri kwenda nje ya ng'ambo kuweza kupewa matibabu na kadhalika, watu wataathirika. Kama ni 5,000 au ni wengi.
Yeah.
Naam. Na pengine labda kwa yule ambaye haelewi masuala haya ya shida za figo na kadhalika, inakuwa na ishara zozote, sign zozote ndio nijue hii sign ni kama figo yangu imeanza kuwa na tatizo? Is there any sign?
Signs ziko na kuna aina mingi za signs.
Yes.
Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba zile signs ambazo unapata ni signs ambazo unaweza kusuluhisha na Panadol. Wacha nipeane sign moja, ni uchovu. Uchovu wa mwili kila siku. Unaamka asubuhi umechoka.
Ni asubuhi ya fao.
Ni asubuhi, sasa umetoka mapumzikoni kulala. Unaamka asubuhi umechoka, wewe ni mchovu sana. Hiyo ni ishara moja. Lakini ukimeza Panadol mbili, moja mbili, ule uchovu unaisha.
Narudi kuwa active, narudi sawa.
Unaendelea.
Na kusema labda kalikuwa kama malaria nimekachapa.
Napenda hilo jina sana, kamalaria. Hiyo ndio ule ugonjwa mkubwa sana Kenya hii.
Na tunaita kama malaria.
Malaria ama tumalaria.
Tu malaria. Kadogo tu. Ehe.
Haya, kumbuka nilisema mojawapo ya vitu zinaharibu figo ni matumizi ya dawa za uchungu za kiholela. Haya, umekimbilia Panadol. Sasa kama ulikuwa na hiyo shida, tuseme kama chronic kidney disease, unaizidi kuiharibu.
You suppress.
Sio kusuppress. Sasa umeongeza shida nyingine kwa sababu unatumia madawa ya uchungu ndio umalize uchovu. Kwa hivyo unafanya mambo kuwa mabaya zaidi. So mahali pengine figo hiyo hali ingeendelea kwa miaka 5 ama 10, sasa unailetea, sasa inakuwa miaka 2.
Unaipunguzia lifespan.
Kwa hivyo hiyo ni hatari. Na mambo mengi ambayo yanaleta ugonjwa wa figo kama vile tulisema hypertension, pia inajulikana kama silent killer.
Yes.
Kwa sababu ni shida inaendelea ndani ya mwili lakini hauna habari.
Nimetulia tu.
Na ikileta ishara kidogo, ni ishara kama nilivyosema unaweza kutuliza kwa kufanya vitu fulani, kula, kunywa vitu fulani ama vitu kama hiyo. Kwa hivyo signs ziko, lakini sana sana watu huzipuuza.
Yes.
Kwa hivyo sio signs ambayo inaweza kukufanya ukose kufanya lolote.
Ehe.
Unazoea kuishi nazo.
Ehe.
Kwa hivyo kuna
Kule kuchoka mtu anaweza, kuna mmoja alikuwa anasema kwamba yeye husikia kulala tu. Ameamka asubuhi ni saa 3, amekula breakfast, anasikia tu kulala bado.
yeah.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio hiyo aina hiyo sasa. Moja. Kama uko na, unaweza kuwa na bali na uchovu, kusikia kama maumivu kwa kichwa hivi yanakuja yakienda. Kuna ile tunaita metallic taste kwa mdomo. Unasikia ni kama kuna ni kama kuna chuma hivi kwa mwili.
Chuma, naam. Sorry.
Kwa hivyo kuna hizi ishara ambazo ni aina mingi na pia inategemea na mtu binafsi. Lakini kama nimevyoeleza, unaweza kuzizoea. Na kwa hivyo zaidi ya 90% ya watu ambao figo zao huacha kufanya kazi huwa wanajipata siku moja umeanguka, umecollapse, unajipata sasa unaamka ukiwa kwa hospitali na unafanyiwa dialysis. Kwa hivyo uelewi, inaendelea kuharibika mpaka siku moja ghafla mwili yako imefanya ile tunaita shutdown.
Yaani uelewi ulifanya. So ni another in quote silent killer pia.
Silent killer.
Ehe. Wow.
Haya, unaweza kuzuia haya namna gani?
Ishara.
Bali na kuwa na lifestyle mzuri, kula vizuri, kufanya mazoezi na mambo kama hayo. Pia unaweza kuwa ukichunguzwa, kufanyiwa check up, health check up.
Yes.
Ikiwezekana every year, especially kama uko na diabetes, hypertension. Every year jaribu sana ufanyiwe uchunguzi, hata kama haujihisi kuwa mgonjwa.
Labda uko na shida.
Yeah. Na huwa kuna offers mingi sana kwa haya mahospitali ambayo tuko nayo. Kila mwaka huwa wanapeana offers, wanasema kuja tukuangalie, na hiyo ni njia moja ya kujizuia. Pia insurance, health insurance mingi ambazo ziko hapa pia huwa na hiyo option.
Yes.
Wanaweza kukulipia ukafanywa Uchunguzi wa kiafya.
Mhm. Yes.
Na utapata vitu kama hypertension ukinunua ile mashini ya kupima pressure.
Pima pressure. Mhm.
Unakuwa tu nayo nyumbani, mnatumia kwa familia mara kwa mara, sio kila siku.
Mhm. Mhm.
Mara kwa mara mnakaa chini, kama ni Jumapili saa ile mmetulia, mnaangalia pressure iko namna gani.
Angalia kwaje leo. Mhm. Mhm.
Yeah.
Ni vizuri kuwa daktari wako we mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Na pengine umesema hiyo kwenda kutest, labda kuna mmoja hapa nataka kujua roughly anasema hiyo nitatoboa kwenda kutest every year, maybe roughly inakuwa like how much?
Wakati kuna zile offers ambazo nimeelezea, huwa inakuja 12,000 kurudi chini, between 8,000 na 12,000.
Aha.
Na
Wakati hakuna offers.
kama kuna offers,
Okay.
gharama mtu ambaye hajagonjeka anaweza ona zikiwa pesa mingi, lakini umesikia hiyo ni pesa mtu anatumia kwa dialysis na wiki moja, na wiki nyingine anahitaji pesa kiwango kingine kama hicho.
Mhm. Ingine. Mhm.
Kwa hivyo hapo ni pesa gani mingi? Ni ile ya kujizuia ama ni ile ya
Maana ukipimwa ukijulikana mapema utasaidiwa mapema.
utasaidika mapema na utaweza kuhudumiwa mapema.
Mhm. Naam.
Nirudie ile jambo nililosema ya kwamba kuna uwezekano sasa ya kwamba mtu akipatikana na ugonjwa wa figo mapema tunaweza kuzuia.
Mhm. Mhm.
Kwanza tunaweza kuchelewesha wakati wa zile figo kuacha kufanya kazi.
Yes. Mhm.
Na kila mwaka ambapo tunachelewesha tunaokoa milioni 1 tukitumia gharama ya ambayo iko sasa.
Yes. Mhm. Yes.
Haya, kwa hivyo mkichelewesha mtu kama miaka 5 utakuwa umeokoa milioni 5.
Yes.
Hiyo ni njia moja.
Mhm.
Kuna wale ambao wanaweza patikana hata na ile niliita chronic kidney disease, na akifanyiwa huduma ambayo inastahili anaweza kuishi maisha hata miaka 20 bila kufikia ule wakati wake wa figo kuacha kufanya kazi.
Yes. Mhm. Yes. Mhm. Naam.
Haya, kuna mtu ambaye tunaweza pata akona ile shida na tufanye ile kuchelewesha, alafu wakati ukifika, kwa sababu tutakuwa tumefahamu mapema na tumemtayarisha, atakuwa tutampeleka moja kwa moja mpaka kwa upasuaji wa figo.
Mhm. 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 Yes.
Kwa hivyo sio lazima afanye dialysis.
Mhm.
Najua watu wengi wanaweza sema hili haliwezekani, lakini mimi niko na ile experience kwa sababu imefika kwangu. Ni kitu tunaweza kufanya.
Aha. Aha.
Na kuzuia ni rahisi kuliko kuponya.
Yes. Yes.
Ni kitu ambacho kinawezekana, na kwa sababu ule mpangilio uko saa hii na ile mipango iko ya kuingia katika universal health coverage.
Naam. Mm. Yes.
Universal health coverage italeta watu wengi sana sasa kwenye huduma ya afya ambao huwa hawafikii hapo.
Mhm.
Kuna watu wengi sana nchi hii hawawezi kuenda hospitali na hawaendi kwa sababu hawana pesa.
Mm. Mhm. Yes.
UHC, serikali imejitolea kugharamia gharama ya nyumba milioni 1 za watu maskini.
Uh-huh.
Kwa hivyo tunakidhia kwamba nyumba moja Kenya iko na watu 4. Kwa hivyo hao ni watu milioni 4 ambao wataingia kwenye huduma ya afya ambao hapo awali hawakuwa wakiweza.
Mhm. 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 Yes.
Watu hawa wakishaingia watakuja na matatizo yao.
Mhm.
Kwa hivyo kuna wale watahitaji dialysis, kuna wale watahitaji chemotherapy, kuna wale watahitaji dawa za hivi na hivi, na hii yote italetea gharama.
Yes.
Lakini uzuri ni kwamba hawa watu hii huduma ya UHC ikibuniwa namna ya kwamba tutatilia mkazo prevention,
Mhm. Mhm. Mm.
kuzuia,
Kuzuia, naam.
kinyume na mfumo ulioko sasa ambao ni wa kugojea wagonjwa kwa hospitali.
Ehe.
Sasa tuingie mfumo wa kuzuia mgonjwa,
Tuna react ikishatokea. Yes.
kuzuia mgonjwa kuja hospitali.
Mhm.
Tutakuwa tumepunguza gharama ya matibabu katika nchi hii.
Ehe.
Kwa hivyo ningehimiza hata huu mfumo wa UHC tutilie mkazo kuzuia, prevention, diagnostics na prevention.
Yes. It's better than cure. Mm.
Yeah.
Wale ambao sasa hatuwezi fanyia prevention, sasa ndio tutawapeleka mbele, tuende kwa curative, halafu tuende kwa rehabilitation na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Wow. Naona muda wetu nakimbia kweli. Sijui kwa nini nakimbia sana. Kuna mmoja anauliza hapa, inafaa ukule nini ili ugonjwa huo usikupate? Mimi ni Junior kutoka Eastleigh. Anasema inafaa ule nini? Anataka kujua vyakula vya aina gani? Vya madini yapi na kadhalika. Ama mfano.
Sijui kama angeuliza inafaa akule nini ama ingefaa asikule nini, kwa sababu pia hiyo unaweza iangalia kutoka kwa
Okay. Kuna basi wacha zote pamoja. Ale nini kwa kifupi, asile nini pia.
tuseme mtu akila vyakula vyetu ambavyo ni vya kawaida vya Kiafrika, vya kienyeji, na pia iwe ni balanced diet.
Mhm. Mhm. Vya kienyeji hivyo. Ehe.
Kwa hivyo ule mchanganyiko wa proteins na starch uwe ni wa usawa.
Ehe. Chukua mboga kama mrenda hivi, aongeze kuna ka protein kama ya maharagwe pale kando. Hizo original hizo.
Vitu kama hivyo.
Ehe.
Wacha nirahisishe kusema hivi.
Yes.
Usikule ugali na mboga.
Aha.
Umeelewa?
Ehe.
Usikule ugali na mboga.
Ehe.
Kula mboga na ugali.
Aha. Usikule ugali na mboga.
Yeah.
Kula mboga na ugali. Kumaanisha kwamba mboga iwe ndio nyingi kuliko ugali.
Mboga ndio mingi, ugali, yeah.
Lakini Kiafrika unajua, kwanza Kikenya, tunajua kwanza tulikuwa nafunzwa na wazazi wetu, ile wakati zile familia tulikuwa familia kubwa. Mboga ni kidogo, wanakuambia aim ugali, mboga guza guza tu.
Ugali ni mingi. Yes. Sasa badili hayo. Na unajua yale mambo tunaita Kiafrika, sio Kiafrika kwa sababu zile chakula tunakula saa hii sio za kiasili hasa za Kiafrika.
Ehe. Ehe. Ehe, naam, naam.
Kwa hivyo alafu ukiangalia kama ule ugali ni processed.
Tuna modernize kidogo. Ehe.
Ile unga ni processed sana, ambayo sasa ikiingia kwa mwili, ile energy ambayo mwili ingetumia kui break down haitumii kwa sababu ile imeshafanywa na mashine.
Yes.
Kwa hivyo chakula yote ambayo unakula ambayo mwili haihitaji huwa inafanya storage. Na storage ya mwili ni mafuta.
Mhm. Mhm.
So inawekwa, inakuwa stored kama mafuta kwa sababu umekula na hauhitaji.
Mhm. Excess. Ehe.
Haya, kabla hujafanya hiyo, haijaisha jioni, umeangusha mlima mwingine wa ugali.
Ongeza top up. Ehe.
Sasa inazidi kuwekwa pale.
Ehe.
Kwa hivyo ni kukula sawa sawa na kukula chakula ambacho kinatosha, chakula ambacho unahitaji.
Ehe. Yes, not excess.
Yes.
Not kwa feed. Kwanza msimu wa Christmas huu umepita. Hey.
Haya, hapo huwa pengine tunafunga jicho moja kwa sababu ni mfumo wa sherehe sherehe, lakini pia usipite kiasi.
Sherehe sherehe. Ehe. Kiasi. Mhm.
Haya, kuna matumizi ya vitu kiholela kama vile vinywaji, pombe na vitu kama hizo.
Ehe.
Hizo mtu akiweza either punguza ama uache.
Kabisa.
Sigara tafadhali wachana naye.
Hiyo hata sikupunguza, hiyo ni kuachana nayo.
Wachana nayo.
Hiyo ni hatari.
Yeah.
Mhm.
Na juu ya haya yote uwe umejisajili na NHIF.
Mhm. Mhm.
NHIF. Kwa sababu NHIF imebadilika kutoka ile tulikuwa tunaita ya kulipia kitanda.
Yes.
Sasa NHIF wanagharamia mambo mengi sana katika matibabu ya mtu.
Mhm.
Ime pia leta ile tunaita outpatient.
Yes.
Na ukienda sasa kama wewe ni member wa NHIF, kuna huduma mingi sana ambazo unaweza kupata kwa hospitali ambazo huwezi pata kama huna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wale watu ambao wameajiriwa na wako na payslip, au automatically huwa wanatozwa ada ya NHIF na inapeanwa.
Mhm. Wamekuwa enrolled. Yes.
Wale watu ambao wako kwenye changamoto kidogo ni wale self-employed, watu wa jua kali.
Mhm. Yes.
Na ada ya NHIF ya jua kali ni shilingi 500, 500, ambayo ni shilingi 17 kwa siku.
500 per month. Mhm.
Na kuna mtu anavuta kwa mwezi, kwa mwaka.
Ambayo ni 6,000 kwa mwezi, kwa mwaka I mean.
Kuna mtu anavuta sigara za shilingi 50 kwa siku na hana.
Ehe. Kwa siku. Mhm.
Hiyo ni kama kujitia kitanzi sasa.
Mhm.
Kwa hivyo ningehimiza mtu yeyote ambaye anataka kuchunga hali yake ya afya, jambo la kwanza ni Kuwa ama kujisajili na NHIF ikiwezekana.
Mhm. Mhm. Naam.
Na NHIF ile 6,000 ama ile shilingi 17 kwa siku inakava familia mzima, sio wewe peke yako.
Mm.
Kama kwa hivyo ni bwana na watoto wake watatu wanne na bibi, nyinyi nyote mko pale ndani.
Naam. Naam.
Yeah, kwa hivyo ni pesa kidogo ambaye inaweza kukuokoa pakubwa sana wakati ugonjwa unapokuja.
Pakubwa unapotokea.
Yeah.
Naam. Bila shaka najua kuna watu na maswali mengi. Kuna mwingine hapa anauliza, hello Viki, nauliza kuna wakati mkojo wangu hutoa harufu mbaya na pia nasikia uchungu nikijisaidia haja ndogo. Je, ni dalili ya figo pia?
Okay, kama sitaki kujibu hilo swali kwa kama daktari, kwa sababu mimi sio daktari, lakini ningesema ya kwamba ukiwa na jambo kama hilo, tafadhali enda hospitali.
Naam. Ehe. Ehe. Yes. Yes. Mhm.
Enda hospitali utibiwe.
Mhm.
Na sana sana watu hukosa kwenda hospitali kwa sababu wanaogopa gharama.
Mhm.
Ndipo nikasema jisajili na NHIF.
Mhm.
Ndio sasa wasiwasi wa kwenda hospitali uishe wakati unapopata shida kama hizi.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo ukipata shida kama hiyo ama kujipata katika hali ambayo mwili wako una jambo unaona sio la kawaida, enda hospitali.
Ehe. Ehe.
Yeah. Kuna wahudumu huko, kuna madaktari, utatibiwa, utachunguzwa na utaelezwa la kufanya.
Yes.
Yeah.
Naona wengi hapa wanauliza tu, wanasema nitafanyaje nisipate huo ugonjwa? Nitafanyaje nisipate? Nafikiri umeshagusia kula vizuri, balance diet.
Yeah. Yes. Fanya mazoezi.
Ehe.
Usikuwe na lifestyle ya tuseme kukaa mahali pamoja sana, na kama kazi yako ambayo unafanya inakupelekea kufanya hivyo, jifunze namna ya kufanya mazoezi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kama vile nilipeana mfano wa mama mboga, mnaweza jiunga kama kikundi, mnasema saa 7 30 minutes tunafanya mazoezi, mnafanya tu tizi hapo, hata kama ni kutupiana mpira ama kitu kama hiyo, lakini iwe ni kitu mnafanya mara kwa mara, ndio usiwe katika ile lifestyle ya kukaa tu mahali moja, unazidi kuongeza uzito kwa sababu kazi unayofanya ni ya kukaa chini.
Ehe. Yes. Mhm. Ehe. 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 Naam.
Yeah.
Mmoja hapa anaitwa Isaac Luceno kwenye mtandao wa Facebook. Dorcas Chega anasema natupata vizuri, na Isaac Luceno naye anasema good morning Mandala, salamu kwa mgeni. Mimi nashukuru mgeni maana nimejifunza mengi kuhusiana na ugonjwa wa figo. Alafu anasema upande wa kupunguza funding inashangaza kwa sababu malipo yetu kwa NHIF haijapunguzwa, lakini ikifikia na ni kutulipia hiyo pesa hospitali inapunguziwa. Anasema Mungu atusaidie. Anasema haelewi how inatolewa kwa 9500 to 6000. Haelewi.
Ndivyo nikasema kwetu unaonekana mchezo wa paka na panya, kwa sababu madhumuni ni kupunguza gharama, lakini mahesabu ukifanya gharama haipunguki.
Ehe. Ehe. Mhm. Haipungui.
Sasa hatuoni ni kwa nini. Lakini sitaki hili lipelekea watu kukosa imani na NHIF.
Mhm.
Ingawaje mambo mengi NHIF hufanya saa zingine hufanya watu kukosa imani na wao.
Ehe.
Na shida ya kwanza ni kuwa NHIF sio wepesi wa kuelezea mambo ambayo wanayafanya.
Waziwazi.
Yeah. Na ningewahimiza kama kuna jambo mnafanyia sisi, huduma yote yenu ni kwetu.
Mhm. Mhm.
Kama kuna jambo mnafanya, tuelezee ni nini kinaendelea, tuelewe, tuende pamoja.
Yes. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo singependa haya mazungumzo yapelekee mtu kukosa imani na NHIF.
Ehe.
NHIF bado tunahitaji, bado kuna watu wanafanya dialysis hata saa hii wakati tunazungumza, na NHIF watalipa.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi husema hata kama uko na malalamiko kwa NHIF, tulalamike tukiwa ndani.
Oh. Usilalamike ukiwa nje.
Tukiwa ndani, sio nje.
Ah, ah.
Kuja ndani tulalamikie ndani, kwa sababu hii ni huduma yetu ya kitaifa.
Ehe. Yes. Mhm.
Yeah.
Okay, kuna mmoja hapa naona anajipigia debe anasema wow, afadhali hivyo mi natembeanga sometimes kuendea bidhaa za duka cause mimi nakaanga tu chini kwa duka bila kutembea tembea. Wow. Kwa hivyo akiendea bidhaa anatembea.
Anatembea.
Ehe.
Hiyo ni mzuri, na ikiwa ni kitu anafanya mara kwa mara, tuseme kama kila siku hivi, inachangia.
Mara kwa Yes. Aha. Unajipata angalau umetembea kidogo kwa mwendo fulani.
Yeah.
Naam. Pengine labda kwa huyu ambaye anasikiliza, naona muda wetu ndio huo. Labda ushauri wako tu kiujumla kwa hawa ambao wanasikiliza, wasikilizaji wetu ni upi?
Kabla ya ushauri, wacha nianze na ombi kwa NHIF. Kama nilivyo sema, kwanza wawe na uzoefu wa kutuelezea mambo ambayo wanafanya, kwa sababu mambo wanayofanya yanatuadhiri sisi.
Yes.
Jambo la pili, kuna namna ama kuna aina mingi ya kuzuia gharama ya dialysis. Aina moja ni kupeleka watu kwa transplant. Na kitu ambacho kinazuia watu wengi kwenda transplant ni kama vile tulivyosema, ukifanya transplant kuna madawa itabidi utumie kila siku ya kupunguza kinga ya mwili ndiyo isitimue ile figo. NHIF kwa sasa hawagharamii hiyo pesa ya hiyo dawa.
Hiyo dawa.
Yeah. Kwa hivyo tungewaomba, ni expensive, inakugharimu 30,000 hadi 60,000 kwa mwezi.
Na pia tena expensive, eh?
So tungeomba wawe waanze kugharamia hii 30,000 kwa mwezi kwa mwaka mmoja ni kama 360,000 kwa mwaka.
Naam.
Sio, ni kidogo kuliko milioni 1 ya mtu wa dialysis.
Yes.
Kwa hivyo it is cheaper, way cheaper kugharamia mtu ambaye ako kwa transplant kuliko yule ako dialysis.
Way cheaper. Kwa dialysis.
Hiyo ni njia moja ya kupunguza ile gharama. Kwa wakati huu ukifanyiwa transplant, unafaa kupewa figo na mtu ambayo ni wa jamii yako. Na kama nilivyosema hapo awali, saa zingine huu ugonjwa huwa unapatikana kwenye jamii. Kwa hivyo kama uko nao, itapatikana kwamba jamii wako pia wako katika hatari kubwa kupata huu ugonjwa. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kupata dona kutoka kwa familia. Tungependa sheria zilegezwe ndio tuweze kupata donors kwa watu ambao sio jamii na pia kwa watu ambao maisha yao yamefikia mwisho. Yeah.
Wow.
Na nafahamu kuwa hizi sheria zimeshaanza kushughulikiwa na ziko kuna ile mikakati ambayo inaendelea kuzishughulikia ndio tupanue ule uwanja wa donors. Kwa hivyo tuweze watu wengi sana iwezekanavyo wale wako na ugonjwa wa figo wanafanyiwa transplant na maisha yao inakuwa rahisi na pia gharama inakuwa rahisi.
Yes.
Umesema ushauri wa
Na pengine kabla pale, kuna mmoja anauliza pale akisema kwamba yeye alifika mahali akawa amefurafura mwili na akaambiwa ni ishara pia ya kidney kutofanya kazi. Sijui anauliza ni kweli? Mtu alimwambia.
Kufura mwili ni ishara moja ya figo ambazo hazifanyi kazi, na sana sana huwa ni nyakati za mwisho mwisho. Kama umeanza kufura mwili sasa, hapo ni kumaanisha maji hayatolewi kwa mwili, kwa hivyo figo zako zimeacha kufanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Yeah.
Kwa hivyo ni kitu ambayo afaa aenda angaliwe haraka iwezekanavyo.
Leo hii asichelewe. Yeah.
Pelekwe hospitali zote wanafanya hiyo check up
Hospitali yoyote unaweza kufanyiwa check up, lakini kama umefika mahali pa kufura mwili, hakuna haja ya kuanza kule kwa dispensary.
nyingi. Yes.
Enda kwa hospitali ambayo iko kiwango cha juu.
Najua iko well equipped kiasi.
Yeah. Unaweza kuna test kidogo sana ambayo unaweza kufanya za kujua kama uko na shida ya figo. Moja ni kupimwa mkojo, ambayo unaweza, kuna hospitali zingine hata za umma hazilipishi hiyo, zingine zinalipisha 200 kupimwa tu mkojo, na utaambiwa kuwa kama wataona ishara kule kwa mkojo kama kuna shida ambayo sasa utapelekea ufanyiwe uchunguzi wa kina. Kuna kufanywa ile inaitwa kidney function test, ambayo unatolewa damu kwa labu yoyote. Kutolewa damu, unapimwa, unaangaliwa kama kuna shida yoyote. Ikipatikana utaelezwa mahali, hatua ambayo utaendea hapo mbeleni kutoka hapo. Na uwe ukifanya kazi na daktari wako.
Sio sasa uanze kutafuta watu wanakuambia kula hii, kunywa hii, ambayo ni tabia tuko nayo sana hapa nchi hii. Alafu pia nimeona kuna watu wengi sana wanauza madawa kwenye mitaa. Nasikia hii ni dawa ya kutoa amiba.
Ya kuosha damu.
Kuna dawa muhimu sana ya Kenya hii inaitwa ya kuosha figo, kuosha damu. Figo hazioshwi, figo ndio zinaosha mwili. Sasa ikifikia figo inaoshwa, hiyo ni dialysis.
Ai, tatizo.
Na dialysis pia inachukua kazi ya figo, sasa ndio inaosha damu. Kwa hivyo figo hazioshwi. Usipewe hii madawa yanauzauzwa na watu. Mtu ambaye sio daktari asikuwe mshauri wako. Na ndio unasema unasikia hata mimi nikisema enda kwa daktari. Yeah.
Naam. Parting shot yako kwa ajili ya muda.
Parting shot yangu ni kuwa tuwe waangalifu mambo ya afya. Usikue tu unafikiria mambo mengine muhimu na mambo ya afya hauitilii maanani. Pia tujitayarishe. Na namna moja ya kujitayarisha kama vile nilivyosema, kama uko na uwezo pata health insurance. Kama hauna huo uwezo pata health insurance kupitia NHIF. Ndio unapopata shida wewe ama mtu wa jamii yako, unapopata shida hauna sasa ile changamoto ya kuwa huna pesa, kwa hivyo huwezi enda kutafuta matibabu. Ukiwa na NHIF utaenda kwa hospitali na utapata matibabu ama huduma ambayo unahitaji. Kwa hivyo wakati huu najua ni wakati wa mwaka mpya ambao watu huwa wanafanya zile zinaitwaje, ile mipango ya mwaka.
Yes, wanapanga.
New year pledges, resolutions.
Resolutions.
Kwa hivyo resolution ya mwaka huu ikuwe ni kwamba utakuwa mwangalifu kwa mambo ya kiafya.
Yes.
Na kuna mahali kwingi sana ambapo unaweza pata information, especially kwa mitandao.
Yes.
Kama uko na access kwa mitandao unaweza pata. Pia unaweza pata information kwa zile clinic, ile clinic iko karibu na wewe. Tembea tu kwa hospitali, uliza wahudumu wa afya, kuna clinic hapa, ningependa kujua zaidi ya mambo haya. Kuna mitaa ambao iko na wahudumu wa afya ambao wanaitwa community health workers, community health volunteers. Jifahamishe nao kama wako mahali unaishi, na pia wanaweza kukupatia mawaidha ya kiafya. Lakini usikae tu kwa giza mambo ya afya, unakimbia tu wakati ugonjwa umepatikana.
Naam.
Yeah.
Okay. Nashukuru, nafikiria basi tuki achia pale itakuwa vyema kwa ajili ya muda, unless kama una la ziada.
Sina la ziada na kutakia watu 2022 yenye mafanikio, na tunatumai ya kwamba makali ya ugonjwa wa corona ama COVID-19 yatapunguka kidogo mwaka huu, ndio tuweze kurejelea maisha yetu ya kawaida.
Yes. Naam. Yes. Yes.
Yeah.
Naam. Wacha iliwe ombi letu, Mungu atujalie atulinde na mambo yatakuwa sawa.
Asante.
Asante kwa muda wako, asante kwa mafunzo mazuri. Natumai msikilizaji pia nao umefaidika. Wacha wakati mwingine akipata muda atamwalika tena ili atufunze zaidi. Asante. Naam. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.